Mimi nataka kuwakumbusha ya kwamba vita ambavyo tuko navyo, ambavyo sio vita mzuri, vinaweza sambaa sana na vilete shida kubwa. Na naomba Kindiki, pahali ulipo kama deputy, tuliza Maina Njenga na utulize Gachagua. Chukua hao wawili equally, kaa nao watulize, kwa sababu kwa kufikia sasa wewe ndio uko na ile rank nzuri sana kwa Mount Kenya. Nasema hivyo kwa sababu grudge ya hao watu wawili ni kubwa mno, kiasi ambacho si kidogo kama vile watu wanafikiria. Nikupe mfano, Maina Njenga, shida ambazo zote amepata, kupelekwa kotini kwake, kusachiwa, yote imekuja kudhihirika ya kwamba ilikuwa inafanyika hivyo na deputy president wakati alikuwa na nguvu zake, former deputy Rigathi Gachagua. Peter Ngeche Mwaura, mwanasiasa, napendaga kuanalyze sana siasa za Mount Kenya na hata Kenya kwa jumla. Nitarudi kwa Mount Kenya kwa sababu hasa wakati huu siasa zote ziko kwa mlima. Ukiangalia upande wa Western hao wametulia, ukiangalia Rift Valley kumetulia, lakini siasa zimechacha sana, zina uchachu katika mlima. Ni kwa nini uchachu umekomaa sana katika upande wa mlima? Ni kwa sababu vita ni vyetu wenyewe kwa wenyewe. Mimi nataka kuwakumbusha ya kwamba vita ambavyo tuko navyo, ambavyo sio vita mzuri, vinaweza sambaa sana na vilete shida kubwa. Na naomba Kindiki, pahali ulipo kama deputy, tuliza Maina Njenga na utulize Gachagua. Chukua hao wawili equally, kaa nao watulize, kwa sababu kwa kufikia sasa wewe ndio uko na ile rank nzuri sana kwa Mount Kenya. Nasema hivyo kwa sababu grudge ya hao watu wawili ni kubwa mno, kiasi ambacho si kidogo kama vile watu wanafikiria. Nikupe mfano, Maina Njenga, shida ambazo zote amepata, kupelekwa kotini kwake, kusachiwa, yote imekuja kudhihirika ya kwamba ilikuwa inafanyika hivyo na deputy president wakati alikuwa na nguvu zake, former deputy Rigathi Gachagua. Na ni kwa nini niseme nina uwezo wa kuonyesha ukweli wa mambo ambayo nasema? Imekuwaje wakati Rigathi Gachagua amekuwa impeached akawa nje ya serikali, kesi zote za Maina Njenga hazipo tena? Imekuwaje wale watu ambao walikuwa ni witnesses hawapo tena? Hii inamaanisha aliyekuwa anasukuma hizi kesi ni Rigathi Gachagua. Sasa imekuwa vice versa. Njenga amekuwa na uwezo kuliko Gachagua, kwa sababu kama mlivyoona wakati alifanya mkutano alipewa mpaka askari wamlinde. Na ni ukweli kabisa, wacheni niwaambie, ingawaje wengi wataona ni kama nina uchochezi, Ruto hajai kuwa na shida na Njenga. Ruto hajai kuwa shida na yeye. Shida ilitokea hivi wa Kenya. Najaribu kuanalyze kwa sababu mi huwa na analyze siasa. Wakati Gachagua alipochukua wadhifa wa kuongoza, wa kuwa deputy president, ni mmoja wa wale watu ambao walikuwa wameahidi President Ruto ya kwamba ana uwezo wa kuhakikisha ya kwamba mlima umetulia. Aliahidi president ya kwamba ana uwezo wa kutuliza kila mwanasiasa. Hivyo basi alichukua nafasi yake na nguvu zake, akaanza kutuliza watu kama akina Maina Njenga, akachukua nafasi ya kutukana Uhuru Kenyatta, kuharibu biashara za Uhuru Kenyatta, ati kwamba maziwa ya kutoka Uganda yasirudi hapa Kenya, kwenda Northland tule mbuzi huko. Sasa nataka kuambia Bwana Kindiki, kwa sababu kwa wakati huu wewe ndio kiongozi ambaye ana rank nzuri kwa Mount Kenya, tuliza hao watu wawili. Kwa nini nimeanalyze hiyo kitu kwa urahisi hivi? Nataka kuambia Wakenya, na hapa hapa katika press nitawakumbusha vita ambavyo vinakuja katika uchaguzi ujao havitakuwa Rift Valley, havitakuwa Western, wala Mombasa, wala havitaletwa na ODM, wala havitaletwa hata na hichi chama cha rais. Lakini vita ambavyo tunasubiri saa hizi vitaletwa na mlima wanapopigania ni nani kingpin, ni nani kiongozi, ni nani ana uwezo. Nimeanza kuona hata kwa social media kuna watu wanaambia Maina Njenga, wewe hutujui, sisi ni watu wa Gachagua. Nao watu wa Maina Njenga nao wanaambia watu wa Gachagua, nyinyi na nyinyi hamtujui, sisi ni akina nani. Hivi niwaulize, siku hao watu wawili watakutana itakuwaje? Nataka kuambia watu wa mlima, mnapea rais nafasi ya kuwa kiongozi tena, hata kama mnamchukia Ruto. Mlima vile mlimuingiza ndivyo mtafanya makosa na arudi hapo hapo. Maana yake ni nini? Siku vita zitazidi huko, ukumbuke ya kwamba rais huwaga na uwezo wa kuahirisha uchaguzi ikiwa vita vimezidi, na atachukua hiyo advantage. Kindiki, uangalie hayo mambo. Mimi sitaambia rais kwa sababu rais hapa anachukua advantage. Maina ameapa kung'ang'ana na Gachagua, na Gachagua naye ameng'ang'ana kwamba Njenga atamkomesha na yeye ndio kingpin. Na wale ambao wanafikiri mpaka wa leo mlima kwamba Gachagua anaweza kuwa kingpin, nataka kuambia hivi, mna tofauti ya ngiri na nyinyi. Na wale ambao hujui ngiri ni nini, ngiri ni warthog. Ni mnyama ambaye husahau kwa sekunde. Na niliwaambia nakimbishwa na simba na fisi, akiwaacha tu kidogo kwa mita 5 anaanza hapo hapo, anainama, anaanza kula kile kitu kiko karibu, anasahau. Bado wale wanamkimbiza wako nyuma. Hivi mlisahau ya kwamba huyu Gachagua ndio alituletea Ruto? Hivi mlisahau hayo yote vile alikuwa anatuambia kwamba Ruto ni mtu wa kanisa, ni mtu wa kulewa na shida, hajai kula Cerelac kama Uhuru, alitembea bila viatu, aliuza kuku, alisoma kwa shida, bila kutaja ya kwamba alikuwa YK92. Hiyo hawezi taja Gachagua. Akatukana watu, akatukana watu. Hebu niwaulize, kama Gachagua hakuna kitu alileta wakati ule akiwa deputy, akiwa na uwezo, akiwa na rasilimali, akiwa na serikali, hivi sasa mnasubiri alete nini wakati ni yeye ni chupri, hana kitu chochote, wakati mpaka mahakama inamsubiri? Mnasubiri alete nini? Kama hakulete mwelekezo mzuri, hakulete uongozi mzuri, alilete chuki. Piga huyu, ua huyu, fanya hivi, piga Maina Njenga, peleka kotini. Kama hivi vitu vyote alifanya akiwa deputy, sasa yeye si deputy, yeye ni mwananchi wa kawaida. Mnasubiri nini? Na mnaenda ati yeye ndio ataelekeza watu, aelekeze watu wapi? Wakati tulimpea chance alituletea nani? Alikataa kumsikiza Uhuru, akatuletea Ruto. Leo hii si watoto kupotea, si watu kuuawa, si uchumi, sio nini, sio shule, hakuna capitation, hakuna pesa za university. Uchumi ndio huo kuharibika. Achaneni na Gachagua. Na mimi ningeomba maombi ambayo mtanichukia sana. Serikali mkimbize kabisa, awekwe ndani. Hizi makesi zote za mpaka za impeachment zisimame kabisa, ili aache mlima uendelee na tuwe na mwelekezo mzuri. Wananchi wapendwa, Kenya ina nafasi nzuri sana ya kuwa revived even within 2 years, kwa sababu wale ambao wako, msiwe na chuki na wale wako, wale wanaongoza nchi, wale ma-CS wameingia, muwe na upendo nao, wapeeni chance. Na nataka kuambia kitu kimoja kwa wale ambao watu wa Gachagua, kwa sababu mna chuki sana na akina Mutahi Kagwe na akina Kabogo. Huwezi fanya changes zozote ukiwa nje. Mabadiliko yote hufanyika wewe ukiwa stakeholder ama ukiwa ndani. Na iwapo tunahitaji mabadiliko, uchumi uwe mzuri, maisha yawe mazuri, watoto warudi shule, tusiwe na wastage ya watoto, lazima tuwe ndani. Kuwa ndani si makosa. Kuwa ndani katika uchumi kama vile Lee Kinyanjui ameingia ni nafasi kubwa. Kuwa ndani katika uchumi wetu wa agriculture, hiyo ni nafasi ya kufanya mabadiliko. Kuwa ndani katika mambo ya finance, huyu ni Badi, hayo ni mabadiliko. Kumbuka ya kwamba imefika kiwango ya kwamba hata manifesto ya Azimio ndio sasa itatawala nchi kwa miaka ambayo imebaki. Na manifesto ya Azimio ilikuwa nzuri sana. Angalia vile tumepata nafasi nzuri kwa KRA. Nani chairman wa KRA saa hizi? Ni mtu ambaye ameishi na anko yake ambayo ni Mwai Kibaki, amefundishwa mambo ya uchumi, Nderitu Muriithi. Na ukitaka kujua Nderitu ni Muriithi ni nani, enda uulize magavana ambao saa hizi amewafanyia hesabu na kuangalilia kaunti zao, na watakuambia vile wamesaidiana. Kule Indonesia alikuwa amepewa kazi nzuri sana, na amefanya kazi na rais wa kule, na wakajaribu kufanya mabadiliko ya kiuchumi. Uliza Gladys Wanga, governor, atakwambia vile Nderitu alimsaidia kuleta mabadiliko katika kaunti yake. Na sio moja, ni kaunti karibu 22. Na wale ambao wanataka kuangalia, ingia kwa YouTube angalia. Na sasa nimerudi kama mzazi, mzazi ambaye ana watoto ambao ni Gen Z. Na ninaporudi kama mzazi pia ninarudi na experience. Na experience ambayo niko nayo ni experience ambayo nilipata wakati wa Moi. Wakati ule nikiwa sasa mimi kama Gen Z. Same same strategies ambazo Moi alitumia kwa saizi zinatumika. Na ni ukweli tulijaribu kitu chochote tungependa kufanya tuangushe Moi, hatukuweza. Lakini kupitia uchaguzi tulimwangusha. Hivi Gen Z naweza waomba, na msinione kama mimi ni muoga. Ebu tuchukueni kula, kila mtu awe nayo kwa mfuko, muone tutaangusha hii serikali kwa urahisi. Ila tukienda vile mkienda vile mnaenda watoto wetu, mimi kama mzazi kuna vitu vingi nakumbuka, na nimewapa mfano enzi zetu vile tulifanyiwa na Moi. Kulikuwa na watu ambao walikuwa wanaitwa YK92 ambayo Ruto huyu huyu aliongoza. Hao watu walikuwa wabaya, they were very very ruthless.
Ukikamatwa unavunja vunjwa, wengine watu walipotea, wengine walipotea huko Ngong Hills hawakupatikana enzi hizo. Kulikuwa na madaki zilikuwa huko Nyayo House. Kulikuwa na watu walikuwa wanaitwa Flying Squad. Kulikuwa na watu walikuwa wanaitwa Kwekwe. Walikuwa wanaendesha magari ya 544 Saloon na 544 Station Wagon. Ukiwekwa pale ndani utaokotwa maiti. Risasi ilikuwa ni rahisi sana kupigwa. Nataka kuambia hivi, Gen Z, na mnisikize. Wakati rais anapotawala kisiasa, huwa kuna watu huwa wanainuka. Na nataka kuambia hivi, katika forces, tuanze hata na prison, kuna watu ambao wamepanda ranks kwa sababu hizo yote tunajua ni kisiasa. Mamilioni ya watu wamepanda ranks makazini kisiasa. Kuna mtu alikuwa captain, saizi ni major. Kuna mtu alikuwa ni police officer, saizi anasimamia division mzima. Kuna watu wako kwa CID, kuna watu wako kwa forces, aina zote tu tuseme GSU. Hao wote ni watu ambao wamepanda ranks kupitia Ruto, sio kitu cha kuficha. Kuna watu wako katika institutions, parastatals, wako Pipeline, wako Kenya Power, na wamepata nafasi ya kupanda ranks. Hao watu hawako tayari Ruto atoke katika mamlaka, na sana sana wale hatari ni wale wako kwa forces, kwa sababu wako na vifaa vyote vya kuwapiga nyinyi Gen Z. Wakati sisi tulijaribu enzi zetu, wengi wetu mpaka waleo hawajulikani pahali walienda wakati wa Moi. Na ndio unaona wakati Gen Z muliamuka, wazazi wenu wengi hawangetokea kwa sababu walijua na siku zao walijua vile walifanywa. Na usiwahi laumu mzazi yoyote ni kwa nini hatokei barabarani. Wazazi ambao miaka imekomaa ni kwa sababu wanakumbuka jinsi Moi alikuwa anafanya watu. Kuna wengine mpaka wa leo hawezi zaa, ni wanaume lakini hawazai. Kuna wengine walitorokea nchi za nje hawawezi rudi. Kuna wengine mpaka wa leo viungo vya mwili vinauma. Na kwa sababu nyinyi Gen Z hamukuona hayo, ndio hamuna uoga. Ni vizuri na nyinyi msome kitabu chenu, ila mkumbuke ya kwamba sio furaha yetu kuwazika. Sio furaha yangu nisomeshe mtoto aende chuo kikuu, afike ni final year, amefanya medicine, fanya engineering, amebakisha mwaka graduate, naenda kumzika. Ni maumivu sana kwa mzazi. Ili munielewe ni kwamba hata rais kuna watu ambao wamemzunguka ambao hawako tayari kuachilia, na bahati nzuri wako na vifaa vya kila aina. Nakumbuka siku ambapo Gen Z mlisema mtaenda State House. Mimi sikuweza kuangalia TV tena, maana niliona wanajeshi vile walijipanga, wana live bullets, wana bunduki zile za hali ya juu, na wamengojea watoto. Na ni ukweli mungeuawa watoto wetu. Wakati Moi alitushinda, tuliungana tukachukua kura, tukajiandikisha kwa wingi. Dakika ya mwisho tulimtoa, na ningependa urudie hiyo clip, tukimtoa Jamhuri Garden, Uhuru Garden, sorry. Jinsi tulimfanyia, gari yake tulirukaruka juu hivi, alikuja kuchukuliwa hapo na helicopter. Lakini tulichotumia ni nini? Ni kura. Msione miaka miwili ikiwa mingi, kwa sababu wewe ambao utaenda kuuawa na hii serikali, wewe ambao utafanywa kirema, Ungekuwa kiongozi mzuri, ungekuwa daktari mzuri, ungekuwa injinia mzuri. Sisi tulivumilia miaka 24, tuvumilie hii ambayo imebaki ni 3. Watoto wetu, hii serikali haiko tayari kuachia kwa sababu ya demonstration. Hata tukiwapea pressure gani, na waomba tujiandikishe, tuchukue kura, tujipange mapema. Na wakati tunafanya mambo ambayo yana matusi, tusiende zaidi, kwa sababu sitaki kukukosa mtoto wangu. Sitaki siku moja nikuzike. Mimi si mwoga. Ingekuwa ni mimi wataua, sina shida. Lakini wewe ni bado ni mchanga, nchi inakuhitaji. Na kwa sababu kuna katiba, kaa tayari na vitambulisho vyako, kura zako. Tumwaibishe kwenye debe. Na hata kama mnasema ataiba, kuna wizi uwezekani. Mtu akiachwa na range ya 1 million, 2 million utaibaje? Namba moja anatangazwa na milioni 12, namba wa pili ana milioni 6. Ataiba namna gani milioni 6? Kuchukueni kura tumwaibishe siku ya uchaguzi. Sisi wote tutokee, tushikane moja kwa moja. Mshindi wetu atangazwe na kura 20,000. Yeye awe namba 5 huko akiwa na hajafikisha hata 100,000, ataibaje? Gen Z, mko wengi saizi, ndio tumesikia impact yenu. Tuangalie kidogo, najua uchumi ni mgumu, maisha ni mazito, aliharibu mambo mengi. Na nimwambie rais, pahali ulikosea. Wakati ulipoondoa kazi mitaani, wakati uliondoa kazi kwa vijana, wakati uliondoa hizi kazi zote, vijana wakawa idle, hapo hapo ndio ulitengeneza kitu tunaita nuclear bomb. Wale ambao wameingia katika serikali, wale ambao tunaambiwa wamefanya makosa, hebu kitu cha kwanza watafutieni vijana kazi za kufanya. Nakumbuka yule milionea kutoka China, Alibaba, wakati aliwatembelea vijana chuo kikuu cha Nairobi, aliomba serikali kitu kimoja: keep young people busy. Hakikisha ya kwamba wako busy, wanaamka asubuhi, kuna sehemu wanaenda. Na hiyo Uhuru Kenyatta alikuwa amefanya. Kijana anaamka, anaenda kazi mtaani saa 2, anatokea saa 9, amechoka. Weekend ndio huyu ana elfu zake 3 4. Hana nafasi ya hizi vitu unaona wakifanya. Wale walikuwa vyuo vikuu walikuwa naenda wanarudi shule wakiwa na pocket money. Wale wako mtaani walikuwa na uwezo wa kula vizuri, kunywa vizuri. Walipunguza kunywa kwa sababu walikuwa wanachoka, hakuna mtu ana nafasi ya kwenda kunywa kwa sababu hata kuchoka kwenyewe kupo. Walikuwa na nidhamu kwa sababu wanaonekana tu weekends. Hapa vijijini hela zilizunguka weekend, pesa zilikuwa nyingi. Ukifungua kabiashara unauza vizuri. Bwana Rais, hayo yote ni wewe umeleta. Lakini hapo Gen Z nawaomba tuchukue kura, tuangalie rais mzuri, wale wanajitokeza tuwachambue vizuri na tupunguze. Muna hasira, hata si tuna hasira, lakini usijipeleke kabisa motoni tukakuzika. Hatutaki kabisa, na nawaomba hivyo. Na ninapoomba rais, wewe rais pahali ulipo, ujue ya kwamba Gen Z ni watoto wetu, na kama ulivyo na hao watoto wako na jinsi unavyowachunga wewe rais, Hata sisi tuna maumivu na watoto wetu, na wanapokuchukia ni wewe ulileta chuki. Nikurudie tena, wakati walikuwa wanaenda kazi mtaani, kazi kwa vijana, hawakuwa na nafasi ya kumtukana rais hata kidogo. Wewe umewaachia, uchumi ni mgumu, hawana uwezo wa kujinunulia hata nguo. Nderitu sasa ndio chairman KRA. Na ukiangalia vile anavyotafsiri, kuna uwezekano miaka miwili ijayo, mwaka ujao, hata sitaji miwili, tuwe na mabadiliko katika uchumi. Kitu cha kwanza, na nilifurahia sana, ameomba Badi na serikali yake ya finance waache kuomba pesa kwenye mabenki, waende wakaombe pesa nje, mabenki yawachiwe wananchi wa kawaida, riba iende chini, tuingie kwenye mabenki tupewe pesa kwa riba ya chini, tuendeleshe biashara zetu, kwa sababu kufikia saa hizi wanaokopa pesa ni serikali tu. Imeingia katika kila benki, mpaka karibu ingie sako. Ukienda kuomba sako unaambiwa hakuna pesa, ama unapewa riba ya hali ya juu. Ukienda benki kuomba msaada unaambiwa kukopa hapa, wewe utatusumbua, wewe uleti title deed. Serikali inakuja inachukua pesa zote. Katika policies zake Muriithi, kama watu ambao walimsikiza juzi, aliongea katika moja ya zile redio za kitaifa, alisema wataongea serikali achane na pesa za mabenki, watu ambao wanakuwa watu wa SME waende wachukue pesa wenyewe, pesa zisikute mashinani kama vile walikuwa anko yake alifanya Mwai Kibaki. Ana hizo strategies za Kibaki, na kama mnataka kuona Kibaki mpya katika nchi, anzeni kupanga Nderitu Muriithi katika uongozi wa nchi. Na waomba pangeni hiyo mambo, mtaona Kibaki mpya. Kama mlifurahia Kibaki, Nderitu sasa ndio amefanya. Na hii yote Ruto hajafanya akitaka kumaliza. Amenyanyua mikono juu, amewezwa, sasa ameita experts. Msidanganywe na Gachagua ati sasa mchukie hao watu. Wacha muone mwaka huu mabadiliko yatakuwepo. Asanteni sana. Siku kama ya leo tarehe 7 mwaka ulipokuwa unaanza, mwaka wa 1945, kulizaliwa gwiji, bingwa wa siasa, mwokozi wa watu, mtetezi wa Wakenya, Raila Amolo Odinga. Nyundo Ogwambo, shujaa, na mwisho ni rafiki yangu sana. Mimi ni Peter Mwaura kutoka Pipeline, na kwa sasa mimi ndio nawakilisha Nakuru East, Nakuru Town East kama chairman wa ODM, ambao nilipewa wadhifa huo na komiti na chairman wetu wa county Bwana Miruka. Nataka kuwakumbusha ya kwamba nina furaha sana ninapojua ya kwamba Raila Amolo Odinga ameongezewa mwaka na siku nyingine, na sasa ametimiza miaka yake, ameenda ghorofa ya 80. Na nashukuru sana, na naomba siku moja hata mimi Mungu akubali nipande mpaka ghorofa ya 80, niwatazame wa Kenya wakiwa ghorofa, nikiwa ghorofa ya 80. Mimi ni kipenzi cha Raila kwa sababu ya mafanikio makubwa, bila kuangalia ukabila, kwa sababu mimi mwenyewe ni mtu wa mlima na nilienzi siasa za Raila miaka mingi nikiwa hata mdogo kabisa. Kitu cha kwanza, mimi hupenda ukweli wake, na ukweli wake una mafanikio, kwa sababu kufikia hapa hakuna mwanasiasa yoyote anaweza wekelea kitu chochote mezani ambacho Wakenya wanajivunia isipokuwa Raila. Waliofanya hivyo ni akina Matiba ambao kwa upendo wa Mungu walitangulia, Mungu awalaze mahali pema kule peponi.
Lakini tuliye naye hapa ni Amolo. Kumbuka ya kwamba vita zake alianza enzi za Moi, akatupigania tukapata haki za utangazaji, haki za kuabudu, haki, freedom of press, freedom of speech, freedom of religion, na hizo zote zilikuja zikafaulu, na tunamuenzi sana. Hakuchoka, akarudi hapo hapo akapigania vyama vingi, akapigania vyama vingi. Chama kilichokuwa hatari kabisa cha KANU kikawa sasa hakina usemi, na tulipofikia kiwango cha kuwa na vyama vingi, sasa watoto wetu ambao hawakujua ya kwamba kuna wakati Kenya ilikuwa na chama kimoja, sasa tu wanafurahia, watoto wetu wanafurahia, na ndio naona wana uwezo wa kutoka nje, wanaomba rais, wanamwambia hichi na kile. Hapo zamani haingewezekana. Raila, na kuombea mafanikio mema unapoenda huko AU, uwe chairman, usimamie Afrika, ili Mkenya ambaye aliingiza ukabila katika uchaguzi wako, Mkenya ambaye huchaguana kupitia ukabila na uongo mwingi, siku moja aje kujuta, siku moja aje kujua ya kwamba wewe ungemsaidia Mkenya kwa umbali zaidi. Kufikia sasa, mimi naamini na wale wengine ambao wanajua siasa ya kwamba kama Raila angepewa nafasi hii Kenya, ni kama vile mtoto anapozaliwa. Nikupe mfano tu kwa mambo ya constitution, katiba mpya. Aliyeizaa katiba mpya, mama wa katiba mpya, mlimunyima nafasi ya kumnyonyesha mtoto na kumlea. Alipozaa mtoto vizuri, tukawa na katiba mpya, mkamnyang'anya yule mtoto, mkampa wamama wa kambo. Leo hii angalia mateso ambayo tunapata kwa katiba mpya. Devolution ndio hiyo inaenda kufa kwa sababu ilipewa mama wa kambo. Uchumi wa counties umeenda kuisha kwa sababu katiba mpya na devolution iko kwa mikononi mwa mama wa kambo. Hivi wa Kenya hamwezi angalia hilo muone ni kosa kubwa? Na hivi wazazi wa baba na wa mama, unajua uchungu wa kumpa mtoto mama wa kambo na ile hali uko uhai na unaona. Sasa haya ndio mambo ambayo wamepata wa Kenya. Raila Amolo Odinga lazima siku moja Mungu atamlipa, na kulipwa kwake, subirini tu kidogo, aingie Addis Ababa, apewe ofisi, aongoze nchi 54, aongoze benki kuu, awe msemaji wetu katika Umoja wa Mataifa. Akikaa kikao, anakaa kikao pamoja na rais wa Umoja wa Mataifa. Wakenya muombe na muache hizo mambo za Mount Kenya ati hamtaki ashinde huko. Atashinda. Hata yeye ni mwana wa Mungu na ni mtoto wa Mungu, na pia Mungu ana uwezo wa kumzawadi. Na hata mimi naweza mwambia Raila imfikie hii ya kwamba hii yote uongozi wa Kenya ulifeli ili uende ukaongoze nchi 54. Siku moja ningependa kukuona Baba Raila Agwambo Jakom, siku moja nikuone ukitoka pale Addis Ababa, nyumba mrefu kuliko State House ulikuwa unapigania, bendera 50 na ziko hapo nje, magari ya kifahari, ndege la Umoja wa Mataifa, wanajeshi wa kila nchi.
Wakikulinda mkiwa na Mama Ida, kwa sababu Raila, mimi husikia maumivu moyoni nikiangalia jinsi unavyopenda Kenya. Kama juzi wakati machafuko yalikuwa yameingia kabisa, uliweka yote chini ukasema kutulie. Na niwaambie Wakenya ambao walifikiria kwamba watoto wangu, na nilikuwa nao mimi, ninao hao wajenzi hao, wale walifikiri tutaenda, watoto wetu wataenda State House na watafanikiwa. Jakom aliona zaidi na akatuliza ili watoto wetu tusizike watoto. Na alionaje? Wakati Jakom alifanya maandamano enzi za baada ya uchaguzi, aliona vile maaskari walifuata watu mpaka kule Siaya, vile watu waliuawa, watoto walikuwa wanatolewa kwa manyumba na kuuawa. Hakupenda hicho tena. Kwa hivyo wale ambao walikuwa wanaona afadhali watoto wangeendelea, tafadhali, baba ni baba, aliona watoto watauawa, hasa wakati ilifika wataenda State House. Wanajeshi ndio hao wameshatolewa, wana vifaa ni kama wanaenda kupigana na nchi jirani huku, kama wanaenda Haiti na wanapiga watoto. Wakati aliona hivyo, alinyosha mkono, wakanyosha mkono ili tuokoe watoto. Ukitaka kujua watoto wetu wangeisha, angalia kufikia saizi bado utekaji wa watoto unaendelea, utekaji wa wananchi unaendelea. Kwa hivyo Jakom, baba, uishi miaka mingi, Mungu akuongezee ingine. Siku kama ya leo nisherehekee birthday. Nataka nikitoka hapo nitafute kitu cha kuburudika, niburudike jioni ya leo, nirukaruke hapo kwangu kwa nyumba, kwa sababu najua gwiji limeongezewa siku na Mungu Mwenyezi muumba mbingu na dunia. Asanteni sana na Mungu abariki Jakom popote alipo. Wanakuambia hawaachilii serikali na kuomba hiyo squad ambayo nasikia iko answerable kwako, waambie wachane na watoto. Siku moja ulikuwa mtoto na ungetaka kuona ukifanywa hivyo. Ulikuwa YK92 na tulijua na tulikuwa. Kwanza mimi na wewe ni rika moja. Achana na watoto. Asanteni.